Simulizi za Mwanaupwa.
Haya tena msikilizaji, karibu sana katika simulizi yetu itwayo Sauti ya Penzi, ikiwa ni sehemu ya 5. Jina langu ni Shabani Mwenyikayoka, mtunzi na msimulizi. Na tuanze na ilipoishia. Mazungumzo yetu yakaisha na nikaondoka kuelekea Masaki ambako nilielekezwa na Ponsian kuwa nikikutana na Pamela. Nikaanza safari yangu nikiwa mwenye furaha kubwa kwa kuwa ile violin iliambatana na pesa za kibongo shilingi 300,000. Mbali na kamera ndogo na business card ya Newton kuwa nikifuzu kujua kupiga violin basi niwasiliane naye. Huenda maonesho mengine yajayo ya Afrika nitaongozana nayo. Unaweza kukisia nilikuwa na furaha kiasi gani? Da, acha tu. Sasa naendelea na sehemu ya leo. Sikutembea wala kupanda daladala, bali nilikodi bodaboda na kuelekea Masaki ambako ndiko hasa alikokuwa akiishi Pamela, aliyeniokoa kutoka mikononi mwa wale mabaunsa wasio na utu kule City Hall. Baada ya mwendo wa dakika chache, hatimaye nilifika Masaki na moja kwa moja nikamwona Pamela akinisubiri getini. Akanipokea na kunikumbatia kisha tukaingia mle ndani. Kuwa free doka. Hapa naishi peke yangu na upande ule anaishi dada yangu tuliyechangia baba. Karibu, hapa ni kwetu kabisa na hatujaazima wala kupangisha. Pamela alimimina maneno nami nikamwacha atangulie mbele yangu kuuendea mlango wa ndani wa ile nyumba. Du, alikuwa mwanamke fulani mzuri mno. Urefu wake haukumfikia twiga, bali aliumbika kwa namna ambayo kila mwanamke angepewa fursa ya kuchagua atakavyo kuumbwa, angependa kuwa kama Pamela. Aliumbika kuanzia miguuni mpaka kichwani. Burudani nyingine ilikuwa ni vishimo vyake mashavuni ambavyo ni ugonjwa mmojawapo unaonihangaisha kila siku. Kama ungependa wanawake wenye shepu nzito, yaani waliojaliwa mikontena, usingemkosa. Na endapo ungetaka wale cha upepo, basi walau wangekuridhisha macho yako, kwa maana alikuwa ni wakati na kati asiyechuja kumtazama. Alikuwa na komwe la Kinyakyusa na macho ya Kitanga, huku kiuno chake cha Kizaramo kikihitaji ngoma moja tu duniani, si ndimba Kimakonde, ili kichacharike kama Wamwera na Wangoni wapendavyo ngoma. Hadithi pekee ambayo ungekubali ni kama ungekuwa mwanaume mpweke au barobaro aliyetoka jela, ilikuwa kumsikia Pamela akikutamkia kuwa anahitaji penzi lako na uwe mumewe yeye peke yake. Haki ya Mungu, kwa tamaa zako ungeweka dhamana kichwa chako kwamba hutomsaliti hadi Yesu atakaporejea duniani. Wewe, Pamela alikuwa mzuri bwana, acha ubishi wako. Wewe Doka, mbona unanifuata kama nyumbu hata usemi kitu licha kuwa na kuuliza na kukusemesha mengi? Pamela alinigutusha kutoka mawazoni. Ndipo nikagundua kuwa ni Mungu tu aliyeniongoza kutembea, lakini mimi mwenyewe nilikuwa mbali mno kimawazo. Hebu nikuulize msikilizaji, hivi Kyela kuna wanawake wazuri kama Pamela? Kama wapo basi waambie na waendelee kujitunza, maana wazuri wanakaribia kutoweka kwenye uso wa dunia. Yaani ni viumbe ambao wanapotea. Wamebaki wale wa mazoea tu. Utasikia, oh, mimi mzuri bwana. Kumbe ni mzuri wa kuchukua mabwana wenzie, na wakiambiwa waolewe hawataki. Yaani ni wadangajiling. Unajua wadangajiling? Tuachane na hayo, natania tu. Baada ya kuingia ndani, Pamela aliniandalia chakula na baada ya kula tukazungumza mengi. Zaidi alihitaji kujua historia ya maisha yangu mpaka wakati ule tulipokutana naye kwenye ile onyesho. Nikamsimulia kila kitu kama maji yanavyomwagika kwenye bomba bovu. Nikamsimulia kuanzia pale mpaka aliponipokea pale nje kwao. Naye akanisimulia kuhusu maisha yake na familia yake. Iko siku nitakusimulia kwa kina. Kisha akanijulisha kuwa wakati Newton alipomaliza onyesho lake, alizungumza kuwa kuna kijana mwadilifu wa Kitanzania aliomba violini yake pale nje na kutaka kujifunza. Akaeleza kwa kuwa ilishindikana wakati huo, sasa alimwalika afike pale mbele apige hata kama atakwenda nje na nota. Akasema mtu akikipenda kitu chako mpatie na Mungu atakupa kingine kama kile au bora zaidi ya kile. Kwa kuwa sikuwepo, inasemekana Newton alikosa raha na akanielezea wajihi wangu, na ndipo Pamela alipojibu kuwa nilikuwepo pale lakini nikapata dharura na kuondoka. Newton akaomba nitafutwe popote nilipo ili anikabidhi ile zawadi, na kama itawavutia wenzake basi niungane nao mara tu nitakapoweza kupiga violin na kuimba. Mwisho wa onesho, Newton alimfuata Pamela na wakashirikiana na maafisa wa ubalozi wa Marekani ambao walivalia njuga swala la kunitafuta. Ilikuwa habari nzuri kwangu na nikatokwa na machozi ya furaha. Nikamtazama Pamela kwa macho ya shukrani, naye akatabasamu. Je, nisingebadilishana namba na Pamela ingekuwaje? Kweli Mungu mkubwa. Unajua kwamba nami napiga vizuri violin? Pamela aliuliza, nami nikabaki mdomo wazi. Ndiyo, hebu leta violin yako. Nikampa. Baada ya kuiseti akaanza kuipiga na sauti nzuri ikasikika. Ilikuwa ni sauti iliyonipa mzuka na nikajikuta nazungumza peke yangu, kisha nikaanza kuimba. Ah, sauti ya penzi kutoka katika violin ya Pamela, binti violin wa mahaba ya dhahabu, simama kwa sauti ya penzi, unisikie kilio changu, natota vumbi nikifikiri zama zijazo, kama utakuwa wangu ukanifuta machozi. Niambie unapenda nini ili nikuweke kivulini, uvae utulivu na wewe mahabani. Nasikia sauti ya mtoto mchanga na ninajiuliza ni wa nani huyu? Kumbe ni kitoto kizuri cha Pamela na Doka. Kitoto kinalia, mama amekicheleweshea nyunyu, na kibembeleza kwa kuwa siwezi kukipa nyunyu, bali ni kelele zangu tu, bali ni kelele zangu tu, bali ni kelele zangu tu. Lakini nakiambia mama anapiga kinubi na kinatoa sauti ya penzi. Oh. Pamela aliacha kupiga violin na kabaki kunitazama. Kumbe kweli nilikuwa nikitokwa na machozi pasipo kujitambua. Akatoa kitambaa na kunifuta machozi. Usilie, si mimi nipo hapa, unalia nini sasa? Pamela alizungumza, kisha naye akaanza kutokwa na machozi huku akinilaumu kwa nini nimelia mbele yake wakati alijua niko pale kwa ajili ya kumfurahisha. Akaniambia katikati ya machozi yake kuwa nimfuate, akanipa zawadi nyingine nzuri zaidi. Nikamfuata na tukaingia kwenye chumba fulani ambako aliniambia yeye hulala humo. Nilipomwambia nasubiri zawadi yenyewe, akanionyesha kinubi kilichokuwa kitandani, kisha akaniambia huku akiendelea kujifuta machozi, haya, nenda kakipige. Alizungumza huku akinitazama kwa kuibia. Nikiwa nashangaa, akanishika mkono mpaka pale kitandani, kisha akaniketisha na kunishikisha kile kinubi. Nilipokuwa nikikipiga kikatoa sauti fulani. Unajua ni sauti gani hiyo? Msikilizaji, hebu tuishie hapa. Asante sana kwa kufuatilia simulizi hii. Basi tuishie hapa. Huu ndo mwisho wake. Ungana nami panapo majaliwa siku nyingine, wakati mwingine, katika simulizi nyingine. Mimi ni Shabani Mwenyekayoka au Mwanaupwa. Wasiliana nami kupitia namba 0715 43 97 40. Asante.